Mtazamaji ambao unatazama kwa wakati huu, hapa ni katika shule ya sekondari Magugu palipokumbwa basi na janga hili la mvua kubwa ambayo imeambatana na upepo na kuezua takribani madarasa matano. Viongozi mbalimbali wamefika katika shule hii na kuahidi kwamba hatua za haraka zitachukuliwa kurejesha madarasa haya katika hali ya kawaida.
Mimi naitwa Mwalimu John Haruni Msuri kwa shule ya sekondari Magugu. Ni kweli jana mnamo saa 10:45 hivi mvua zilianza kunyesha, zilienda mpaka saa 11 kasoro dakika kama 5 hivi upepo mkali ukaanza kuvuma, na upepo uliendelea kuvuma kwa kasi, kitu kilichopelekea kwamba paa za madarasa yapatayo 4 kuezuliwa, na kwa kweli upepo ulikuwa mkali, paa zilichukuliwa zikaenda kutupwa mbali, lakini kwa bahati nzuri hakutokea athari yoyote ya kibinadamu, kwa sababu tulipoona mvua zinanyesha, tunataka kunyesha, tuliruhusu watoto kuondoka, na hivyo wakati hayo yanatokea wanafunzi wote walisharuhusiwa kwenda manyumbani. Hivyo hakuna mwanafunzi aliyejeruhiwa, hakuna mwalimu aliyejeruhiwa, lakini madarasa yetu kuta zimeharibika, bati zimeharibika na kenchi zimeharibika. Kimsingi tulikuwa na madarasa mawili ya ziada. Kwa hiyo tulichokifanya madarasa hayo yaliyoharibiwa, wanafunzi wanaosomea hapo tuliwapeleka kwenye madarasa hayo mengine, na tulijaribu kuwaweka wengi wengi kama kwa kila darasa kama watoto 60 70 ili kuweza kuaccommodate, na shughuli za ufundishaji zinaendelea vizuri, hatujakwama na kiufundishaji hatujaathirika mpaka sasa.
Kilichotokea ni kwamba jana kulikuwa na mvua nyingi na hivyo ikazua mabati yetu na tumekosa mahali pa kusoma leo, hivyo tumebidi tukae madarasa mengi katika sehemu moja. Kwa hiyo basi tunaomba serikali tusaidie ili iweze kuziba vitu vilivyoharibika hapa na kurekebisha kila kitu, hivyo basi tuweze kurudi katika madarasa yetu.
Poa. Oscar Noel Bis. Ilikuwa ni jana ile muda tunaenda nyumbani, ikatokea mvua kali, hatimaye ikaezua mapaa ya madarasa yetu. Na pia leo imetuletea usumbufu sana, imetuletea usumbufu kwa kukaa madarasa mengine yaliyojengwa lakini hayakuwa hayatumiki. Kwa hiyo tunaomba serikali tuweze kutujengea madarasa vizuri ili tusije tukapata janga hili.
Hivyo hivyo upepo huu umeleta madhara pia katika kijiji cha Mapea ambapo nyumba zaidi ya 15 zimezuliwa na mvua, na mpaka sasa hivi wakazi wa eneo hilo hawajui wafanye nini, na mpaka sasa hivi kilichobaki ni kuomba kwa majirani basi kuwahifadhi kwa wakati huu, wakati wanasubiri serikali iweze kuwasaidia.
Kwa majina naitwa Miraji Jumanne Ngaa, ni mzaliwa wa kijiji hichi cha Mapea katika kitongoji cha Msimbazi. Nafikiri ndugu waandishi wa habari, kama nilivyo taarifu katika uongozi wa serikali kwamba tumepata matatizo jana mnamo wa saa 12 kuelekea saa 11, mimi nikiwa mazingira ya msikitini, basi palitokea kimbunga kikali sana katika maeneo haya ya kwetu. Basi kutokana na hivyo, kile kimbunga kiambatana na mvua iliweza kuzua nyumba yangu kama mnavyoiona.
Ilikuwaje?
Ndani alikuwepo mke wangu, kama unavyoona hapo hivi, alikuwepo mke wangu ndani. Baada ile upepo kuvuma kwa kasi, basi ilipozua tu nyumba akatoka akakimbilia kwenye ile jiko pale hivi. Kwa hiyo ndo akawa amestirika kwa pale, na hii ikawa imebomolewa kama mnavyoiona.
Kwa majina naitwa Margaret Israeli. Yaani ilikuwa mvua tu ilianzia upepo upepo, baadaye mvua ikaanza kunyesha. Ilipoanza kunyesha nilikuwa ndani. Nikajaribu kutoka nje ili niokoe vitu vya nje. Nilipokuwa natoka nje, mabati tayari yakaanza kuezuliwa yanatupwa huku nje. Nilikuwa nimebeba mtoto, kama nimeshikilia mtoto wangu pale nje, nimesimama naye, na huyu ni mwanafunzi alirudi kutoka shuleni, anaingia kuvua nguo na yeye akawa amebondwa na tofali kidogo, kipande cha tofali hapa kichwani. Akatoka akakimbia. Sasa nikamwambia bebeni mtoto, kimbieni kwa jirani. Ndio akabeba mtoto wenyewe akakimbia kwa jirani. Mimi nikawa nimesimama, mvua ikaanza kunyesha, mabati yakawa yamezuliwa yote, yakawa yametupwa huku nje na upepo.
Tulikuwa tunaomba tu watusaidie itakapowezekanika, kwa sababu mimi hapa bati mbili zimepotea, sijajua hata zimerushwa wapi na upepo, sijajua ziko wapi mpaka sasa hivi, bati mbili sijapata mpaka sasa.
Mi kwa majina naitwa Agnes Joshua. Ilikuwa muda wa saa sijui ni saa 11 hivi, wala sielewi vizuri, lakini saa maana nilikuja tu kutoka makazini nikaja nikaingia hapo ndani. Nilipoingia hapo ndani ndio nikasikia sasa upepo ndio unakuja ukaingia, ulipoingia ndio nikaona paa likaezuliwa. Madhara ni mengi kwa sababu vitu vyote vimeloana. Na mapaa yenyewe ndio hayo hayo unavyoona, mabati yamezuliwa, yamepelekwa mpaka kule kwa jirani. Serikali naiambia tu ili watuangalie kwa sababu hatuna mahali pa kukaa. Hivi jinsi mnavyoona hivi. Tumelala nje, mvua imetunyeshea, sasa tutaenda wapi?
Mimi naitwa Philbert Francis Modamba, diwani wa kata ya Magugu. Kumetokea majanga katika kata yangu na hasa kijiji cha Magugu pamoja na kijiji cha Mapea. Kwa upande wa kijiji cha Magugu kulikuwa na mvua ya upepo mkali ambao umeambatana na mvua, umeizua baadhi ya madarasa ya takriban 5 ya shule ya sekondari Magugu, ambayo madarasa mawili yameathirika sana, mabati yote yametoka, lakini haya mengine baadhi ya maeneo. Lakini kwa upande wa kijiji cha Mapea wananchi wameathirika, lakini kwa taarifa za awali tulizonazo ni kitongoji cha Mapea A ambao ni nyumba kama takriban 11. Lakini tunaendelea kufanya utafiti kwenye vitongoji vingine kuona, bado hatujapata taarifa kamili kuhusiana na maafa yaliyojitokeza. Kwa ujumla ndio maafa yaliyotokea. Kwa watu wako nje, hawana makazi kwa sasa hivi, ila na hatujajua kwamba uharibifu uliotokea kwenye baadhi ya hizo nyumba, labda chakula na vitu vingine. Ila tumeelekeza angalau uongozi wa kijiji ukae kikao na kupitia nyumba kwa nyumba na kujua madhara yaliyojitokeza ndani ya nyumba hizo. Ila kwa ujumla hakuna mtu aliyepoteza maisha wala majeruhi. Bahati nzuri kwa sababu mvua zilikuja takriban jioni saa 11 ambapo bado watu wengi wako nje, kwa hiyo waliona lile tukio lilivyokuwa, kwa walijihami.
Haya. Kwa majina naitwa Philemon Jackson Mogo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mapea. Kwa kweli mvua ya jana iliponyesha ilikuwa na upepo mkali, imeleta madhara kwenye nyumba za wananchi. Kitongoji cha Mapea A kwa ujumla tu vitongoji vyote vimeathirika, nyumba 18 na kanisa moja. Na kitongoji cha Msimbazi sasa hivi tunakwenda sasa hivi kuangalia zile nyumba zilizoathirika ili idadi kamili iweze kutolewa. Kwa kweli nimetoa taarifa kuanzia jana kwa afisa diwani na afisa tarafa, na pia nilimpigia na simu na mtendaji wa kata, na ni kweli leo wametupa ushirikiano, wamekuja wameangalia. Tuko na wananchi hapa wameshaona athari iliyojitokeza. Nyumba kweli zimeanguka, bati zimejikunja kunja, zingine hazifai hata kurudishia kwenye nyumba za wananchi. Hali ya hewa kwa kweli kwa sasa hivi iliyoko kwa upande wa wananchi ni mbaya. Mimi kama mwenyekiti ninachoomba serikali tusaidie. Mheshimiwa diwani ameniambia, ameshamwambia mkuu wa wilaya, kamati ya maafa na wenyewe waje washuhudie, na tunawapelekea nyumba halisi zilizoathirika kijiji cha Mapea, na wao waweze kutoa msaada kwa sababu hali ni mbaya. Wananchi sasa hivi hawako vizuri, na sasa hivi tumefanya mchakato, wananchi tuombane tu kwa majirani wenye nafasi tuweze kujihifadhi wakati mchakato unafanyika. Kwa kweli hali si nzuri hapa Mapea kulingana na upepo wa jana uliojitokeza, waandishi wa habari. Umeme ilitokea jana upepo, ile miti iliyoko karibu na nyaya za umeme barabarani zili na yenyewe pia ilivunjika, waya za umeme zilikatika sana jana. Nilipoona hilo niliwapigia TANESCO simu, walikuja kuzima umeme pale kwenye transformer. Na pia ofisi yangu ya kijiji cha Mapea na yenyewe pale kuna mijoro ambayo iko mbali kidogo, upepo cha ajabu ulivunja ile matawi, ilipelekea kulenga ofisi ya kijiji, imevunjika kama bati moja limechanika chanika. Hata sasa hivi iliyoko hapo liko wazi. Kwa kweli hali halisi iliyojitokeza ndio hivyo. Tunaomba serikali kupitia mfuko wa maafa wa mkuu wa wilaya Utusaidie kijiji cha Mapea, hali ni mbaya kwa wananchi.
Kutoka Magugu mkoani Manyara, mimi ni John Walter.